Wapenzi watazamaji, habari mbaya ambazo zinazidi kusagaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ameweza kuuawa jijini Nairobi. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa, zinaeleza kwamba mbunge huyu alipigwa risasi na akafa kipindi ambapo walijaribu kumpeleka kwenye hospitali kupokea matibabu. Na majambazi ambao walimpiga risasi walimpigia risasi upande wa Nairobi City. Kulingana na wale ambao waliweza kuona, mbunge huyu aliweza kupigwa risasi na akafa tarehe 30 Aprili mwaka 2025 alipokuwa kwenye jam, yaani gari lake liliweza kukwama kwenye jam upande wa City Mortuary Roundabout, mahala ambapo inaonekana kwamba wale ambao waliweza kumpiga risasi walikuwa wanamfuata. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa, Bwana Charles Ong'ondo Were alikuwa bungeni mpaka masaa ya saa 12:30 na alipigwa risasi mwendo wa saa 1:30 jioni siku ya Jumatano tarehe 30 Aprili. Ripoti zinasema kwamba watu hawa wawili ambao walikuwa kwenye pikipiki ambao waliweza kumpiga risasi Bwana Charles Ong'ondo Were walionekana vilevile wakitoroka wakitumia pikipiki. Kipindi cha tukio hilo ambalo liliweza kutendeka mwendo wa saa 1:30 jioni, mmoja kati ya hao watu wawili ambao walihusika kwenye hichi kitendo, inasemekana kwamba aliweza kushuka kwenye hii pikipiki na akampiga risasi huyu mbunge akiwa karibu na yeye. Akashuka kwa pikipiki akaelekeza bunduki ama bastola mahala ambapo huyu mbunge alikuwa. Tunaelezwa kwamba mwendesha gari alipata majeraha, lakini yeye yuko hali salama salmin, kitu ambacho kinaonekana kwamba mtu ambaye alikuwa target ni huyu mbunge wa Kasipul Bwana Charles Ong'ondo Were. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Inaonekana kwamba huyu ndiye alikuwa target because driver aliachwa na majeraha. Nimekueleza kwamba juhudi za kumpeleka hospitalini kupokea matibabu hazikuweza kufua dafu. Just imagine huyu mbunge alikuwa bungeni mpaka mwendo wa saa 12:30 jioni akiwa anashiriki kwenye uchapakazi wa kazi yake ambayo aliweza kuchaguliwa kwayo. Mbunge huyu aliweza kuchaguliwa mnamo mwaka 2017, mnamo mwaka 2022 akatetea kiti chake. Kuuawa kwake kumeweza kuonyesha kwamba kuna ukosefu wa usalama siku chache tu baada ya kuweza kulia kwamba maisha yake yako hatarini. Baada ya kifo chake ama kufuatia kifo chake huyu mbunge Charles Ong'ondo Were, maafisa wa polisi walifika mahala pa tukio na wakaanzisha uchunguzi Mara moja kufuatia kisa hichi ambacho kiliweza kutendeka. Ladies and gentlemen, huyu mbunge amekuwa akilia kwa zaidi ya miezi mitatu kwamba maisha yake yapo hatarini. Amekuwa akilia kwenye hata kanda ambazo zinazidi kutembea online kama hizi.
The people who are messing us here, wana DCC, ni hawa serial thieves, and we know them. We know them. They are insecurity by themselves. Wale wanaleta shida hapa Kasipul si watu ya Kasipul. Wengine wanatoka Migori, wengine wanatoka Kisumu, wanakodeshwa kukuja. Hata jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema wanangoja mkutano ile nitakuwa plain police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe hired from Kisumu wakuje waanza kuleta chaos ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people, nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema, na siku hiyo nikiuawa Kasipul itakuwa tena, na siwezi nikauawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu. Natembea na Biblia kwa simu. Hata nikilala kwa pillow nikishaomba, Biblia iko chini ya pillow.
Before the latest fracas, I went into a funeral in Godinyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies, which I don't want to address. I've been very keen for the last 6 months, including the latest. And allow me to spill the bean today, because I want these things to be in the public domain. Those who bring insecurity in Kasipul, they are not residents of Kasipul. These youths. There's a vehicle which abducted one called Brian. These vehicles moves around in Oyugis with different number plates. The security agency are briefed on this. We can't say because that people should not be coming to Kasipul, no. But if you come for a funeral, if a relative, you brief with us, you eat and you go. Why do you come with crude weapons? Even for example, if one is an aspirant, unajua mtu anatakaga kiti. Si ukuje tu nyemelea watu hivi hivi utapewa. Lakini ukikuja na fujo tutakupea. If you have any information on this fracas, the best thing you could do is to walk to the police station, give a report and write a statement. And if you think you have come with a strategy to destroy the name of this executive and prestigious constituency, you have knocked the wrong door.
Kulingana na mbunge Caleb Amisi, ameweza kuandika hivi kwenye mitandao wa kijamii: I was with my colleague Honorable Charles Ong'ondo Were just this afternoon in parliament. Chatted, loved, and he told me I need a conversation with you. Mambo si mazuri. His exact words, 5 hours later, He is no more. The news is shocking. So kulingana na mbunge Caleb Amisi anasema kwamba huyu mbunge kabla ya kifo chake aliweza kumuita akamwambia, mbunge mwenzangu, nina mazungumzo nawe ama ninaomba mazungumzo nawe, kwa sababu alisema kwamba mambo si mazuri, alikuwa ameona kwamba maisha yake yapo hatarini. Hii si mara ya kwanza. Umesikia yeye mwenyewe akisema kwamba amekuwa akiandamwa, vijana maybe wanatolewa Homa Bay na Kisumu, na alisema kwamba maybe apigwe risasi, na hiyo risasi ndio imeweza kumpiga sasa hivi na akafa. Kumaanisha this is a political witch hunt. Haya ni mambo ya kisiasa ndiyo yameweza kusababisha akafa. Bwana Charles Ong'ondo Were ameweza kuaga dunia siku mbili baada ya kuweza kuhudhuria mazishi ya mtu wake wa karibu mwenye aliweza kuuawa kipindi cha uchaguzi wa chama cha ODM katika constituency yake ya Kasipul. Ladies and gentlemen, are we safe? I can conclude that Mr. Charles Were ameweza kuaga dunia kwa sababu ya siasa. DCI inafaa kuweza kuchunguza, lakini Charles Were peke yake amekuwa akilia kisema kwamba amepata vitisho, amekuwa akipokea vitisho bla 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 bla, pamoja na mambo mengine. Tunamuombea Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake palipo na wema. Tunaachia DCI iweze kufanya uchunguzi.